Cheche, usitaki kuniambia kwamba hii mimba ndio inakufanya ulale nje tena kwenye beseni na maji ya baridi na baridi lote ili usiku huu? Eh? Mbona mambo ya ajabu hivi wewe lakini?
Yaani wewe ujue tu hii burudani ninaosikia hapa, sitamani kabisa kulala ndani. Yaani kiufupi hapa najiona kama nipo kwenye swimming au kwenye sauna, namwaga maji nacheza kama kambale. Mbwa mimi.
Unajua mimi sipendi mambo yako bwana. Hebu twende ndani basi.
Amani, nimevumilia, nimechoka. Kwa hali hii kupanda na kinyesi kitandani, hapana babangu, nimechoka.
Shida yako mama mtu, wewe uelewi. Yaani mimi roho yangu najisikia burudani ninavyosikia harufu ya kinyesi. Yaani hapa kama nasikia karafuu au nasikia marashi ya Pemba. Na enjoy burudani kabisa.
Mimba nibebe mimi, shida ulete wewe. Hapana babangu, nimechoka. Uendelea kulala, nenda zangu nje.
Sasa unaenda wapi?
Yaani aka wewe lala peke yako, tumia acha lale zangu huku nje.
KICHECHE, twende ndani basi jamani. Mbona unanifanyia hivi?
Ah, wewe nenda tu, utanikuta hapa hapa mpaka asubuhi.
Hata kama ni mimba jamani, ila KICHECHE umezidi. Hebu twende ndani.
Acha nipate burudani.
Wasipoangalia litakufa jitu, mana mzee hii nyumba kagalamkia.
Hili ni jambo la kishenzi unanifanyia. Ni siku mbili sasa, mimi na wewe ni wanandoa. Tena ndoa mpya kabisa. Hutaki kulala na mimi? Umelogwa wewe? Sasa kwa nini ulikubali kuolewa na mimi? Subira, mimi natoka. Nikirudi uamue moja. Tuwe maadui milele au utimize jukumu lako la msingi.
Dada. Dada. Chai tayari.
Latina.
Abe. Be dada.
Hivyo umekunywa chai?
Nimekunywa ndio.
Sasa moja nikie vitafunio.
Ah, nilisahau samani. Naomba nikuandalia haraka haraka.
Basi utanichelewesha. Natoka mara moja. Nikirudi nitakula.
Sawa.
Asante.
Ai, niambie.
Nina haraka kidogo, naelekea kazini, lakini nikaona lazima nipite hapa kwa sababu nina tatizo. Tatizo ambalo nimeshindwa kabisa kulivumilia.
Tatizo gani tena?
Ni kuhusu Subira.
Subira tena? Kafanya nini tena Subira?
Hivi Shem, unaweza kuamini tangu nimefunga naye ndoa amegoma kabisa kulala kitanda kimoja na mimi?
We, usiniambie. Nilijua tu ndoa haraka haraka ya Subira hii kuna jambo nyuma yake. Na Subira anaficha kuniambia. Jamani, nyinyi Subira mimi ananichosha akili jamani.
Mimi sitaki tuongee sana. Kaa na rafiki yako, muulize ana shida gani au anataka nini. Tusije tukafika mbali kwa sababu ya upuuzi wake. Kwaheri.
Sawa, haya karibu shemu. Nye Subira atakuja kunipasua hichi kichwa huyu, haki ya Mungu tena.
Kaka Khalifa. Kaka Khalifa. Hivi unachokifanya unaona ni sahihi? Kwani Subira ni mwanamke peke yake hapa duniani, eh? Wanawake mbona wako wengi tu?
Ondoka hapa, sija kuita. Kwanza nani kakwambia mimi nipo hapa? Wewe mpelelezi wa kimataifa, eti wewe mpelelezi wa kimataifa?
Angalia ulivyo. Hivi unajiona kweli? Yaani unajizalilisha hapa mbele za watu, unakunywa mapombe, eh? Hebu nyanyuka tuondoke. Nyanyuka tuondoke.
Wewe mgangako tapeli na wewe tapeli vile vile, wote nyinyi matapeli, washenzi wakubwa nyinyi, nanifanya na mkosa Subira wangu. Wacha ninywe pombe hapa, mimi nimwaze Subira wangu.
Yaani wewe utakuja kufa vibaya wewe. Hayo mapenzi yatakuua wewe. Huyo Subira Subira. Hey. Haya nyanyuka. Maana ameshakuwa kama wimbo wa taifa. Kila siku Subira. Nyanyuka tuondoke. Nyanyuka.
Karibu sana binti yangu.
Asante, nishakaribia.
Haya mambo yakoje huko?
Yapo vizuri sana tu. Nimeshaolewa. Sasa nataka unisaidie nifanye namna niachike. Maana yule mwanaume hataki kabisa kutoa talaka.
Umefanya namna yoyote ya kumfanya atoe talaka? Amegoma?
Ndiyo. Sijalala naye kabisa tangu tumefunga ndoa. Lakini haonyeshi dalili yoyote ya kuachana na mimi. Au mimi niondoke tu nyumbani kwake ili mimi niachana naye. Ili nimsaidie mama yangu. Maana hata sijui anamfanyia nini huko.
Mama yako yuko salama. Mimi nazidi kuwachelewesha ili wasimfanye kitu, lakini siwezi kuwachelewesha kwa muda mrefu, watachoka. Fanya haraka uachike.
Imekuwa ngumu sana. Au nimwambie nipe talaka. Mimi simtaki, nimwambie tu ajue ili mambo yangu mimi yakae sawa.
Fanya unaloweza, lakini lazima uachike. Hatuna chaguo lingine. Subira, fanya umsaidie mama yako.
Lakini naweza kukuuliza swali?
Uliza tu.
Kwa nini unanisaidia?
Mama yako alikuwa mtu mwema sana kwangu. Alikuwa akinisaidia kwa hali na mali, na sasa hivi inabidi mimi nimrudishie fadhila.
Basi sawa, mimi naomba nikuache baba.
Subira, hakikisha unaporudi hapa uwe umeachika tena kwa taraka. Huna muda tena.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, vipi hali?
Ah, salama mama, kwa kweli zinaenda vizuri, Mungu anasaidia.
Mbona umerudi mwenyewe? Zuu yuko wapi?
Zuu nimemwacha hapo, amepitia hapo kidogo, kwa akirudi nadhani atawahi. So ni tu mimi nimemwacha pale, amepitia dukani.
Aha. Na vipi kuhusu yule binti wa baba yenu?
Niliyowaambia, mnamfuatilia kweli lakini?
Ndiyo mama, tunamfuatilia na tuko kwenye process za kujua anapoishi ili tuweze kufahamizana, kujuzana na kusaidiana, kwa sababu si unajua hali yao ni ngumu kiuchumi.
Ni kweli mwanangu, fanya kama nilivyokuambia. Mabaya yote aliyonifanyia baba yenu kisa mama Subira, achaneni nayo. Kaeni na ndugu yenu, mpendane. Sawa wanangu?
Sawa mama.
Haya, ngoja mimi niende jikoni nikawaandalie chakula ili uje ule na ndugu yako. Maanake najua mjala muda mrefu chakula changu nilichokipika mimi. Leo mle chakula cha mama yenu.
Inaonekana kitakuwa kitamu.
Ni kweli mwanangu, ila sintowapikia tena chakula mpaka hapo mtakapomleta binti yangu Subira ili niwapikie mkiwa wote watatu. Sawa mwanangu?
Sawa mama. Labda ukapike siku ya mazishi. Kwa jinsi alivyokutesa pamoja na babake, lazima wafe. Kwa hili watalipa tu.
Hongera tena.
Asante.
Na nafikiri umefanya maamuzi sahihi.
Kwa ajili yako lazima nichukue maamuzi sahihi.
Sasa hapo nimeanza kuamini kuwa una upendo juu yangu.
Sio upendo tu. Yaani ni zaidi ya upendo.
Muda si mrefu jambo letu linaenda kuwa. Naamini nimefanya chaguo sahihi.
Wala hujakosea. Uko sahihi kabisa kunichagua mimi na mimi kukuchagua wewe.
Ni kweli mapenzi, lakini mbona kama sio chaguo lako? Mbona mtu mwenyewe ni mzee sana.
Hongera sana mama. Na leo upike chakula takuja kula.
Hebu koma huko. Na wewe anakuhusu nini? Mchawi gani ana 46 usoni? Hebu poteni hapa.
46 kitengo.
Nini?
Kwani nilikuwa naongea nini? Najua Sheikh Hussein sikufichi mpenzi wangu. Hii ndoa inanichanganya sana mwenzio. Hebu fanya unioe.
Muda sio mrefu jambo letu linaenda kuwa sasa hivi.
Fanya haraka bwana unioe bwana. Unanichanganya mwenzio mpaka naongea peke yangu.
Kazuberi, muda huu umelala kweli?
Nimejipumzisha tu. Vipi bwana?
Wewe kama hii kazi imekushinda, niambie mimi niingie mchezoni. Nimtese huyo Subira kabla hata ya kifo chake. Cha kunisaidia wewe nionyeshe tu huyu ndo Subira, afu kazi niachie mimi.
Nilikwambia ina haja ya kujiingiza kwenye hili. Kila kitu nitakimaliza mimi.
Zuberi, kakaangu, kila siku maneno yako ni hayo hayo. Utamaliza, utamaliza. Utamaliza lini? Hivi unajua nimechoka kulisikia jina la Subira kwenye masikio yangu. Natamani ile familia ifutike kabisa kwenye uso wa dunia. Umesahau? Umesahau walichomfanyia mama yetu?
Punguza hasira mdogo wangu. Nilikwambia kila kitu nitakiweka sawa kakako. Niamini mimi. Malipo ni hapa hapa duniani. Watalipa nakwambia.
Sawa, ila kwa sasa ninachokitaka, nahitaji kumfahamu Subira, baba yake na marehemu mama yao. Hata kwa picha tu, maana kila siku umekuwa ukinificha, hutaki niwajue. Sijui unahisi nitaingilia mipango yako.
Zulfa, nakufahamu vizuri mdogo wangu, na hasira. Pindi ukiwafahamu unaweza ukashindwa kujizuia. Muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, haina shida. Ila naomba liwe kwa haraka.
Mazuberi,